Now, for years, Tiaty in Baringo County was known for insecurity, cattle rustling, and conflict challenges that disrupted education and slowed development. However, the region is now embracing a different story, one of peace, cultural pride, and renewed hope through the annual Chepolaleiyo Peace Festival. Collins Kefa with the details.
The sounds of traditional songs and dances echoed across Tiaty as residents gathered for the Chepolaleiyo Peace Festival, an event that celebrates culture while promoting peace, education, and preserving the cultural heritage of the Pokot community. The festival showcased vibrant cultural dances, traditional songs, and exhibitions, highlighting the history and customs of the Pokot people. Men, women, and the youth actively participated in performances that celebrated their identity and heritage. The festival, held under the theme Culture and Education, Pillars of a Peaceful Society, brought together leaders, elders, youth, and residents to discuss the importance of learning in transforming communities. The event attracted prominent leaders, including the head of public service, Felix Kosgei.
Hii sehemu ya Tiaty, the entire Tiaty, wamekuwa wamebaki nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kimasomo, kila kitu. They have been marginalized by nature, both by nature and by the previous governments. Yale maserikali yametangulia wame marginalize area hii. So tumetumia hii hafla ya sherehe, hafla ya kihistoria, hafla ya kitamaduni kuhakikisha kwamba tumeweza kuhamasisha hii watu wetu waweze kubaki na amani, tuweze kuwatoa ile mawazo ya kitambo, ile ya kuhusika na wizi ya mifugo, ile ya kuhusika na kupigia kurushiana marisasi na kupigana na majamii zingine.
Female genital mutilation and early marriages highlighted as retrogressive cultural practices that deny children, especially girls, the opportunity to pursue education and realize their full potential.
So tunahamasisha serikali watumie hii sherehe, hafla ya kitamaduni, kuhakikisha kwamba wameileta maendeleo mingi ikuje sehemu hii ili watu waweze kusoma, tupigane na ile FGM ile imekuwa taasubi ya kitambo, lakini tunafurahi kwa sababu sisi kama viongozi tumeweza kuzungumza na hawa na jamii mzima wamekubali kwamba hiyo mambo kimila ambaye haisaidii si ya kuendeleza ama kupeleka jamii mbele.
Alice Cherem, a professional from the Pokot community, observed that Tiaty has for decades faced marginalization, particularly in the provision of educational infrastructure, combined with insecurity, leaving the region significantly behind compared to other parts of the country.
Illiteracy levels iko bado juu sana hapa kwetu. Ukiangalia utapata around, we are standing at around 95, 92% illiteracy. Na hiyo mambo yote ya illiteracy ndio inaleta hii mambo ya ukeketaji, mila zilizopitwa na wakati, mambo ya polygamy ambayo pia vijana wakitaka kuoa mke wa pili, wa tatu, anaangalia boma, anaona labda hana mali ya kutosha. So tunakuja kuhamasisha na kueleza watu wetu, hebu na tushike mila ambayo inatuletea maendeleo.
The leaders also called on residents to embrace peace as a foundation for development, noting that stability has already begun attracting investments and government development projects to the region. Reporting for Channel 1, my name is Collins Kefa.